Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Aaliyah. Da, wanasema Zuchu ni moja kati ya mwanamke ambaye anapitia shida sana kudeti na Diamond Platnumz. Kwa sababu Zuchu watu wanamuona kama ni mwanamke fulani hivi wa kawaida. Zuchu anamuona watu ni kama mwanamke fulani hivi kwanza ambaye hafai kuwa na Diamond. Watu ni kama wana watu wao ambao wanaona ndo wanaofaa kuwa na Diamond, lakini sio Zuchu. Zuchu tunaweza tukasema kuwa ni moja kati ya watu ambao wanapitia wakati mgumu kuliko wanawake wote ambao walideti na Diamond Platnumz kutokana na maneno ambayo kila siku yanatupwa kwa Zuchu, hasa hawa ambao waliwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz wanapoposti vitu. Hata huyu Aaliyah pia ambaye inasemekana mpaka leo anatoka na Diamond Platnumz, basi anapoposti vitu utaona Zuchu anatajwa pale. Utaona Zuchu anatajwa pale. Nimetoka kuletea Tanasha Donna Oketch amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu akamtaja sana Zuchu, mara amemroga Diamond, mara sijui nini nini, mara sijui nini nini, mara kimeenda kimeshuka, ili mradi tu Zuchu wa watu asijisikie vizuri. Sasa hapa Aaliyah bwana amepost akiwa pale Wasafi studio katika kazi yake ya utangazaji, katika muonekano fulani hivi unyamwezi kama wote na nini, mtoto fulani hivi kanyoka, kila kitu kiko mahala pake, safi kabisa. Alafu hapa yuko anasikiliza ngoma ya Mangwea, Shigara One. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Na hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja kijaribu kuzungumza lake. Huyu anasema pisi ya muda wote. Huyu anasema, anasemaje? Anasema kwa huo uzuri mashallah. Anasema hata kama ukienda chooni basi na uhakika. Da. Hata na maneno kweli kweli. Eti hata kama akienda chooni basi na uhakika hakuna harufu yoyote itakayosikika huko. Huyu anasema Zuchu atalipiza hii. Zuchu atalipiza hii. Akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema atalipiza wapi? Hana uzuri huo. Huyu anasema rangi aitoe wapi? Rangi aitoe wapi? So watu wanasema kuwa kuna wengine ambao wanasema Aaliyah sio mzuri kivile ila ni rangi na mbeba. Kuna watu wanasema hivyo kwamba Aaliyah bwana sio mzuri kivile, bali tu ni rangi ndio inambeba. So huyu hapa anasema Zuchu atalipiza hili. Lakini huyu hapa anasema rangi ataitoa wapi? Kwa sababu ili kumlipiza Aaliyah inabidi Zuchu pia aipate hiyo rangi ambayo Aaliyah yuko nayo. Huyu anasema wambe ila Aaliyah wewe ni mzuri sana. We Aaliyah wewe ni mzuri sana. Huyu anasema kamera, akanyosha mikono juu. So huyu hapa anaiheshimu kamera kwamba bwana kamera ndo zinawafanya hawa watoto bwana waonekane hivyo. Anasema kamera ila kamera. Hatari kweli kweli. Huyu anasema katika ndoto zangu, huyu naye ni mmoja wapo. Huyu anasema pesa huna, umaarufu huna. Tafuta kwanza pesa. Hii sio saizi yako mzee. Pesa una, umaarufu una, tafuta kwanza pesa. Hii sio saizi yako mzee. Kwa hivyo huyu hapa amemjibu huyu aliyedai kuwa moja ya ndoto zake ni kuwa na Aaliyah. Sasa hapa anamwambia kwamba una pesa, una umaarufu. Tafuta kwanza pesa maana hii level sio ya kwako. Haya bwana. Huyu akaja akasema tufanyie interview kidogo Mai. Tuna mengi ya kuyajua. Tufanyie interview kidogo Mai. Tuna mengi ya kuyajua. Huyu anasema ukianzia uzuri tu, Shigara One. Huyu anasema hapa Diamond Platnumz simlaumu kugusa hii mari. So hapa anasema Diamond Platnumz hapa hamlaumu kuigusa hiyo mali. Anamlaumu nani? Analaumu kwa nani? Analaumu kugusa mali gani? Zuchu. Yakaja akasema kuwa anajiita Faprimi, akaweka emoji ya makopa it's China, ameweka emoji ya makopa Tami, ameweka emoji ya makopa Zibidi Zebi, ameweka emoji ya moto.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema poleni sana ndugu zangu, sasa njooni kwenye content zangu za You Fresh Mind. Naomba mnisupport. Okay. Huyu anasema kwamba peace ya kwenda. Huyu anasema naam, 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 Madam Aaliyah. Madam Aaliyah, you are so adorable. Mnyamwezi kabisa. Pole kwa uzuri. Pole kwa uzuri. Hii ngoma imeendana na wewe Aaliyah. Anamwambia Aaliyah kuwa ngoma imeendana naye. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema Queen of Simba. Alafu akaweka hapa emoji ya moto kweli kweli. Huyu anasema alikwambia lini? Ifike mahali jamani muache kwamba alikwambia lini? Ifike mahali jamani muache watu waishi maisha yao. Huyu anasema Aaliyah you are so beautiful. Aaliyah you are so beautiful. Kaweka ma emoji ya makopa. Huyu anasema unafiki tu. You are so beautiful ya wapi? Da, eti unafiki tu. You are so beautiful ya wapi? Huyu anasema peace ya Simba, peace ya Simba. Huyu anasema Simba my foot. Huyu anasema mke wa tajiri huyo. Huyu akaja akasema ndivyo mnavyojidanganya. Hawa atakuwa ni Team Zuchu hawa. Team Zuchu bwana. Lazima wanakuaga sehemu yoyote ambayo kuna mtu labda kila akiposti basi waga wanamsema sema Zuchu, Team Zuchu waga wako pale. Team Zuchu waga wako pale. So huyu hapa unaweza ukaona anavyojibishana hapa na watu. Huyu anasema kwamba sema kuna watu wanafaidi, Mungu anipe kama huyu tu nitashukuru. Huyu anasema toka magetoni mdogo wangu, tafuta sasampa, hawa wapo tu wengi utawafaidi mno. Huyu akaja akasema Mungu atakupa wa kufanana naye, kwa hivyo tuliza akili yako kijana. Mungu atakupa wa kufanana naye. Tuliza akili yako kijana.